Atakuja kesho kwa sababu mwalimu wake ni mgonjwa sana. Atakuja kesho kwa sababu mwalimu wake ni mgonjwa sana. Atakuja means he or she will come. Kesho kwa sababu, that's kesho means tomorrow. Kwa sababu means because. Mwalimu wake, that means his or her teacher. Ni is mgonjwa, sick. Sana, that's very sick. So actually there it should be very sick. So sana means very. Atakuja kesho kwa sababu he will come tomorrow because mwalimu wake ni mgonjwa, his teacher is sick. Or you can say mwalimu wake ni mgonjwa.